Hali ya kutamausha inaendelea kutanda huku walowezi kwenye msitu wa Mau wakizidi kuhama. Wanafunzi nao hawajawachwa nyuma huku wengi wakilazimika kukosa masomo. Katika shule hii ya msingi ya Kebenet ambayo huwa na idadi ya wanafunzi zaidi ya 600, wanafunzi 15 pekee ndio waliofika hapa hii leo. Vilevile, kati ya wanafunzi 38 waliojisajili kufanya mtihani wa darasa la 8, watatu tu ndio waliojimudu kufika shuleni.
Niko katika darasa la 8 mimi mwenyewe. Wanafunzi ambao tumekuwa wote huko pia wao wame drop out of the school.
Kama mwanafunzi naathirika kwa sababu masomo yetu yatakuja kuathirika hapo mbeleni.
Na tunalia na serikali nasema hatuwezi, not negotiable. Story ya Mau forest not negotiable. Ni kama hata hakuna haja kuishi tena. Ni kama kukufa. Serikali kama inaweza tusaidia, itusaidie.
Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wakiwahimiza kina mama kuondoka mapema, kwani wao na watoto huathirika zaidi wakati wa mizozo, huku baadhi ya walowezi wakisubiri mwelekeo kutoka kwa serikali na msimamo utakuwa upi kuhusiana na makataa ya siku 60 waliokuwa wamepewa. Kimani Githuku, K24, saa 1.